Yaa Salaam TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal wa huwa asdaqul qailin anishkur li wa liwalidayka wa ilayya almasir. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi qal aljannatu tahta akdami lummahat wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bihidayati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fafazu wanajahu wa kanu minal mu'minina haqqan. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, wanawake wa Kiislamu, kwa ufupi sana tuwakumbushe Uislamu ulivyomtambua mwanamke. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani ambaye na haki zaidi ya kumfanyia usuhba? Mtu ambaye ana haki zaidi kwangu mimi niwe karibu naye sana kuliko watu wengine wote. Ndio maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummaka au ummuka. Kwa maana ya kwanza, shikamana na mama yako, lazimiana na mama yako. Au kwa maana ya pili, huyo mtu ni mama yako. Ummaka au ummuka, mama yako. Bwana yule akamuuliza tena, kisha nani? Akasema mama yako. Mtume akamwambia tena mama yako. Kisha akauliza tena, kisha nani? Mtume akasema mama yako. Akauliza mara ya tatu, mara ya nne, kisha nani? Akasema baba yako. Hadithi hii, maelezo haya ya Mtume na jawabu hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama ni liwazo kwa wanawake na pia ni fursa ya kutambua Uislamu umempa mwanamke haki gani? Umempa haki kubwa mara tatu ya mwanamume. Kwa hiyo pia hii lajibu maswali kwamba Uislamu wamtazama vipi mwanamke. Lakini isitoshe, katika haki ya mwanamke katika Uislamu ni haki ya malezi. Uislamu unampa ruksa mwanamke kumlea mtoto wake mdogo baada ya kuachika. Mathalan, ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana akamwacha mke, lakini yule bwana anang'ang'ania kukaa na watoto, na wale watoto bado ni wadogo, hawajafikia umri wa miaka 7. Mtoto yule hajafikia miaka 7.
Shauri lile wakalipeleka kwa Mtume, mama yule akalipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama malalamiko yake anasema, inna bni hadha, ewe Mtume, hakika huyu mtoto wangu unayemuona, tumbo langu lilikuwa ndio mfuko wake. Kana batni lahu wi'au, tumbo langu lilikuwa ndio mfuko wake, lakini na maziwa yangu yalikuwa ndio kinywaji chake, na upaja wangu ulikuwa ndio sehemu ya malezi yake. Lakini huyu bwana anataka mume wangu aliyekuwa mume wangu anataka anyang'anye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ndio mwenye haki zaidi ya kukaa na mtoto huyu. Katika Uislamu, kama mama si mkorofi, kama mama hana dalili yoyote ya kudhuru malezi ya mtoto au afya ya mtoto, akiachana na mume, mama ana haki ya kukaa na mtoto kwa muda wa miaka 7. Kwa nini miaka 7? Kwa nini asiwe ni mume? Hapa ndipo utakapokuja ukitaka kujua kazi yako mwanamke katika jamii, kazi yako kubwa ni nini? Ni hili jawabu la kwa nini miaka 7. Mwanamke na mwanamume wanatofautiana majukumu. Kazi ya mwanamke, mwanamke ndio mwenye kazi ya malezi, na mwanamume ana kazi ya usimamizi. Mtoto anatakiwa kulelewa na mtoto anatakiwa kusimamiwa. Unajua kuna tofauti kati ya kulea na kusimamia. Sasa moja ya jukumu kubwa kabisa la mama ni malezi ya mtoto, lakini jukumu la baba usimamizi wa mtoto. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo kila mama, katika moja ya jukumu kubwa mliopewa na Mwenyezi Mungu ni kuwalea watoto. Ndio maana mama akaitwa ni shule, al-ummu madrasa, idha adadtaha adadta shauban tayyib al-a'raq. Mama ni chuo, ni madrasa. Ikiwa utamwandaa vizuri, basi utakuwa umeandaa jamii yenye asili iliyokuwa bora. Kwa nyinyi akina mama katika Uislamu, Uislamu haujawaacha, na mama amepewa haki nyingi tu katika Uislamu. Kinachoshangaza ni pale wanaharakati wa haki za wanawake wanapojitokeza maeneo mbalimbali duniani wakidai Uislamu umempokonya mwanamke haki zake, bila kuusoma Uislamu kwa undani na kuona Muislamu mwanamke anatakiwa aishi vipi na haki zake ni zipi katika maisha ya ndoa na maisha ya kijamii. Lakini kwa hakika Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke, na pia ni fursa ya kutofautisha kati ya Uislamu na Uarabu. Watu wakati mwingine wanadhani Uislamu ndio Uarabu. Uislamu ulikuja kurekebisha baadhi ya mila na desturi mbaya za Waarabu na ulimwengu kwa ujumla. Uislamu umekuja kwa ajili ya kila mtu katika dunia. Waarabu ilikuwa idha bushira ahaduhum bil untha wa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Alikuwa Mwarabu pindi anapoletewa habari ya kwamba mkeo kazaa mtoto wa kike, basi uso wake unageuka, unakuwa unabadilika rangi kwa hasira, wa huwa kadhim, na hali ya kuwa na hasira nyingi. Anajificha kwa watu, akizaliwa mtoto wa kike atawara min alqaum, anajificha kwa watu kwamba sua ma bushira bih, kwamba ni baya sana lile ambalo kaambiwa, kwamba ile habari ya furaha unaambiwa kwamba mkeo kazaa. Kazaa mtoto gani? Wa kiume. Basi anaona ni fedheha, mpaka anafikia mahala wengine walikuwa wakiwafukia katika ardhi, anamchimbia shimo, halafu akimchimbia shimo anamzika akiwa hai. Ni unyanyasaji uliokuwa mkubwa kabisa kwa wanawake. Uislamu ulikuja ukalifuta hili. Lakini nyinyi na jamii nzima kwa ujumla mnaweza mkasikia kwamba mbona sasa katika mahari, katika mirathi lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mbona mwanamume ana fungu zaidi, mwanamume anachukua mara mbili. Kama wewe uko kaka na dada, sio? Mwanamume anachukua mara mbili kuliko mwanamke. Hiki ndio moja ya kituo kinachopigiwa kelele kwamba Uislamu unamuonea mwanamke. Sasa mbona huyu kaka achukue mara mbili ya mwanamke katika mirathi, eh? Sababu moja ya sababu ni kwamba jamii hizi mbili zinatofautiana. Jamii inahukumilia kwamba Uislamu katika mirathi umemdhulumu mwanamke, sio jamii ya Kiislamu. Ni jamii ambayo wana sheria zao kuhusu mwanamume na mwanamke. Tuko na pamoja? Jamii iliyogawa mirathi hii ya Kiislamu ni ile ambayo inayomtaka kaka awe anamhudumia dada yake. Tunakwenda pamoja, eh? Hata kama kaka kapewa mara mbili na dada kapewa mara moja na kaka yupo, Kiislamu yule kaka anatakiwa aendelee kumlea nani? Dada yake, na yule dada wala hagusi katika fungu lake. Kwa hiyo katika haya mafungu mawili haya, huyu dada ambaye, huyu mwanamke ambaye kapewa fungu pia ana fungu la huyu nani? La huyu kaka, la huyu mwanamume. Ndio maana ni moja ya sababu ya mwanamume kuchukua fungu la nani? Fungu mara mbili kuliko mwanamke. Sa mwanamke ile pesa inamuhusu mwenyewe, na kama ana watoto yule mwanamke ni jukumu la huyu mwanamume. Tunakuwa pamoja? Kwa hiyo hapo naona nani ambaye amependelewa zaidi? Si atakuwa ukiangalia sana kama mwanamke ndo kapendelewa zaidi, si ndivyo? Hapa ndipo tunaposema watu wanachukua maamuzi ya kuzihukumu sheria za Kiislamu bila kuusoma Uislamu kwa kuangalia juu juu. Lakini mwanamke amepewa haki sana katika Uislamu. Lakini nyinyi ni wazazi, Baba na mama wote mna haki kwa watoto. Ndio maana Qur'ani ikasema wawasaina linsana biwalidaihi, wawasaina linsana biwalidaihi.
Yaa Salaam TV.